Walinipatia nafasi, Father, nikawa gavana wa pili wa jimbo la Bungoma from 2017 mpaka 2022. Mimi nataka kusimama hapa na kuuliza watu wa Siboti na watu wa Bungoma, hii kazi nilijaribu ama sikujaribu? Hii kazi nilifanya? Bwana, mimi nimekuja hapa juzi, nimesikia mambo imekuwa huko, Father, huko Khasoko, mbunge wa hapa akiongea maneno. Baada ya kuongea maneno, nikasikia Bukusu elders wanakuja hapa wanaanza kumlaumu. Father, mimi nataka kusema hivi, mimi babangu kabla saizi ni mgonjwa kidogo, lakini amekuanga chairman wa Luhya Elders katika Western Kenya. Na mimi nataka kuambia, juzi nimepigia simu mzee wa Lukano, nikamwambia, nyinyi kama wazee, haitakikani muingilie maneno kuonekana kuwa mnalaumu mbunge wa Bumula bila kujua kwa nini hao watu walizungumza hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bandu befwe, ombunge nikakhabirira mukano, ese Wycliffe Wafula WANGAMATI nabiriramo karibu chara bali 10. Halo? Father, mimi nikiwa gavana hapa Bungoma, hao watu wenye wanavaa nguo za green walinipeleka kotini mara 61. Nikisema nijenge dual, walinipeleka kotini. Even the scholarship yenye nilikuwa naleta, wakanipeleka kotini. Maneno ya stadium, wakanipeleka kotini. Nono bandu befwe, okende njei nalauma ombunge we sibala sie Bumula, you do not understand what Ford Kenya have done in this county. Hello? That is why mimi natembea nikisema kama hii Bungoma mnataka iende mbele, Ford Kenya must go.